Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku adhimu kabisa, siku ya Alhamis tarehe 29 ya mwezi Septemba mwaka 2022, ni kuhusiana na magazeti ambayo yameweza kugonga vichwa vya watu na kupasua habari katika upande wa michezo. Kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kukusomea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutrendi katika nchi ya Tanzania katika masuala ya michezo. Tukienda kuanzia siku ya leo, tunakwenda kuanzia na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti hili tunajua ndilo ambalo linatumika kuhabarisha watu sana sana kwenye masuala ya michezo. Siku ya leo Mwanaspoti limekuja na habari zifuatavyo. Katika kichwa chake cha habari cha kwanza, Mwanaspoti linasema hivi: Prison Azam patachimbika. Ikumbukwe ligi kuu Tanzania bara siku ya Ijumaa itaendelea na Tanzania Prisons na Azam zitakwenda kutimua vumbi. Kwa hiyo ndio hivyo, Mwanaspoti wanakuambia Prison na Azam patachimbika. Lakini katika gazeti hili pia kwa upande wa chini, yani habari kubwa ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Dejan Jugovic kuvunja mkataba. Mwanaspoti linasema hivi: Dejan da atoa sababu tatu, ateta na mastaa hotelini, mwenyewe afunguka. Kwa upande mwingine huyu ni Dejan. Kwa upande mwingine gazeti hili linasema kwamba Dejan Jugovic ameweza kutoa sababu tatu za kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe Dejan Jugovic ni mshambuliaji ambaye ameondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kile kinachodaiwa kwamba Simba Sports Club wameshindwa kufuata matakwa ya mkataba ambao aliweza kusaini. Kwa hiyo ameamua kuachana na klabu ya soka ya Simba. Lakini tunakujuza tu ni kwamba kupitia uongozi wa Simba tayari umekanusha taarifa za Dejan kuondoka ndani ya kikosi hiko na kudai kwamba bado Dejan ni mchezaji wao kwa sababu wao wana mkataba naye. Gazeti hili pia limeendelea kusema kwamba siku ya leo kutakuwa na mchezo kati ya Ruvu na Coastal Union ya Tanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo katika gazeti hili kwa chini wamesema TPL leo Ruvu na Coastal. Lakini kwa chini gazeti hili likaendelea kusema hivi: Bangala amkaushia Ibenge, ligi ya CAF tarehe 8 Oktoba Yanga vs Al Hilal kwa Mkapa da, akimaanisha kwamba Bangala pamoja na Florent Ibenge walishia kufanya kazi kwa sababu katika klabu ya soka ya AS Vita. Kwa hiyo kwa upande mwingine Bangala amkaushia Ibenge na kwamba atakwenda kumuonyesha mchezo mzuri kuelekea katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal, kwa sababu tayari klabu ya soka ya Al Hilal wameanza kujiandaa na mchezo huu ambao watakwenda kucheza dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo gazeti ndio hivyo linakwambia kwamba Bangala amkaushie Ibenge. Lakini kwa upande mwingine gazeti linasema kwamba hivi: Phiri sasa atwisha mzigo mzito Simba Sports Club, akimaanisha kwamba mara baada ya mshambuliaji Dejan Jugovic kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa hiyo mzigo mwingine umebakia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Kwa hiyo Moses Phiri kwa sasa ndiye atakaye kwenda kuonyesha mbwembwe zote na kuscore vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba ilikuwa ikimtegemea sana mshambuliaji Moses Phiri. Kwa hiyo mara baada ya kuondoka Dejan Jugovic, kwa sasa mzigo umebakia kwa Moses Phiri. Kwa chini gazeti hili kwa chini kabisa linasema hivi: kijiwe cha Mzee Salimu, waleteni hao wa Nigeria, hadithi ya dhoruba. Lakini kwa habari za kimataifa, kwa upande wa habari za kimataifa linasema kwamba Haaland apigwa stop. Bwana, kwa upande mwingine ikimaanisha kwamba mchezo ambao tumetoka kuutazama ni Norway ambao alikuwa akikipiga dhidi ya timu ya taifa ya Serbia katika mashindano ya UEFA Nation. Na kwa upande mwingine Norway ambapo ndipo anapotoka Haaland waliweza kufungwa mabao 2-0 wakiwa nchini kwao. Ndio maana wanakuambia kwamba katika gazeti hili la Mwanaspoti mchezaji anaofahamika kwa jina Haaland apigwa stop kwa sababu alishindwa kuscore. Bwana, hivyo ndivyo vichwa vya habari ambavyo vimeweza kugonga vichwa vya na kupasua vichwa vya watu siku ya leo kunako michezo. Nenda eneo la comment ka comment, kama unapenda Top 5 Media, hebu like video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.